Watu wengi kwenye maisha huwa wanaamini kwamba wakishapenda ndo kwisha maneno yake. Wanahisi wakimpenda mtu basi wameshapata mwanandoa. Wanahisi wakilala na mtu kwamba ndo basi huyo mtu ameshakuwa wa kwao, lakini you are wrong. Kupendana ni kitu kimoja na kuoana ni kitu kingine. Kufanya mapenzi ni kitu kimoja, kuoana ni kitu kingine. Kuishi na mtu kwa muda mrefu ni kitu kimoja, na kuja kuoana na kuwa watu ambao mtajenga ndoa ni kitu kingine. Kulingana na utafiti, watu walioishi na watu kwa muda mrefu hawakuja kuoana. Kulingana na utafiti, watu waliofanya mapenzi kila wakati kabla ya ndoa hawakuja kuoana. Kulingana na utafiti, watu waliokaa na watu kwa muda mrefu sana hawakuja kuoana. Nataka nikuulize swali, wewe na mpenzi wako ambaye unahisi ni mume wako au ni mke wako ambao mtaoana, umekaa naye kwa muda gani?